Karibu sana popote pale ulipo kwa sasa hivi, ninayo taarifa na ripoti rasmi kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Utakuwa umeipata taarifa ya Mohamed Dewji kuhusiana na usajili, lakini pia kuhusiana na mwenendo wa klabu hiyo kwenye usajili wa msimu huu wa 2021. Kumbuka dirisha hilo lilifunguliwa mwanzoni kabisa mwa Agosti na litafungwa mwishoni mwa Agosti 31 tarehe. Na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani timu mbalimbali zitakuwa kuzingatia muda huu ambao zimeweza kupewa. Simba inahusishwa sana na huyu Mrundi, miongoni mwa mabeki pia ambao kiasi kikubwa wanadaiwa wana uwezo mkubwa. Alionekana pia kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Burundi ambao ulichezwa na kwa kiasi kikubwa alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wanaonekana kutumia sana nguvu, na hivyo pia anatajwa kwamba anajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kuja kuleta mchango katika eneo la ulinzi. Na huu ni usajili, unawezekana ukawa ni usajili pekee ambao utafanyika kwa kiasi kikubwa wa wale wachezaji wanne waliotajwa kwamba huenda ndo pekee watakaosajiliwa kwa upande wa wekundu hao Msimbazi Simba, na hawatofanya usajili mwingine wowote. Inadaiwa kwamba mchezaji huyo ambaye ni Frederic Nsubaiyumva ambaye anatokea ni mchezaji wa kimataifa wa Burundi ambaye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, ambako taarifa rasmi ni kwamba Simba anahusishwa kuweza kujiunga kwa mchezaji huyu ambaye inamtaka beki huyu makini pia kuja kutoa msaada ama kujiunga pia na klabu hii kuweza kuwa sehemu yao katika msimu ujao wa 2021, lakini katika michuano pia kimataifa. Simba imekuwa ikimfuatilia kwa ukaribu sana beki huyu kitasa, lakini pia hawajatuma ofa yoyote wala kufanya naye mazungumzo. Simba imetuma maskauti wake kwa mara kadhaa kumfuatilia huko Chippa United. Mwaka huu mwezi Januari, Orlando Pirates ilimtaka kwa udi na uvumba, lakini Chippa Mpangesi ikagoma kumuuza. Ugumu wanaokumbana nao kwa beki huyu ni gharama zake za usajili pamoja na mahitaji yake. Vyanzo vya ndani ambavyo vinatokea Afrika Kusini vinasema kwamba jamaa hapokei chini ya randi 100,000, ambako kwa makadirio mshahara wake sio chini ya milioni 15. Kwa sera ya klabu ya Simba huo mshahara ni mkubwa sana, lakini ukiachana na mshahara bado mkataba ambao wa kuvunja na kipengele ambacho kipo. Hata hivyo pia kumshawishi Nsabi lazima umpe stahiki nzito kuzidi anazopata Afrika ya Kusini. Bonasi za klabu yake ni kubwa mno. Isitoshe wanapewa kila kitu, usafiri, nyumba na mahitaji lukuki. Simba itapaswa kujitutumua kwa kiasi kikubwa kumnasa beki huyo. Hata hivyo, bodi ya Simba inajipanga kuona kama wanaweza kumudu ama kumudu usajili huo. Nsabi ambaye pia alikwenda Afrika ya Kusini akiwa na miaka 18 mwaka 2013 ambako alijiunga na Jomo Cosmos ambako pia alikuwa nahodha wa klabu hiyo, kisha baadaye akasajiliwa na Chippa United ambayo inasadikika huwa Bernard Morrison alikula hela pia ya timu hii ya Chippa United wakati huo. Bernard Morrison ambaye kwa kiasi kikubwa anawasumbua Young Africans kwa sasa hivi. Sio rahisi sana kwa sababu pia Chippa United walivunja mkataba wake kwa miaka miwili wakati wanamsajili kutoka Jomo. Nsabi amesema ndoto zake ni kwenda Ulaya, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kuchukua nafasi na kuweza kuwa katika mustakabali mkubwa zaidi. Lakini wakati taarifa hii ikichukua nafasi, wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na kiungo anayemaliza mkataba wake pale Simba, namzungumzia Sharaf Eldin Shaiboub, amethibitisha kuondoka nchini na kurudi kwao Sudan. Wachezaji wameruhusiwa kwenda likizo fupi kabla ya kurejea tena. Kuna dalili Simba ikamwongezea Shaiboub mkataba, lakini mpaka sasa hawajampa mkataba mpya. Yako mazungumzo yanaendelea kwa uongozi wa Simba kuhusu hatma ya Shaiboub, lakini bado hawajaongea naye mpaka sasa. Shaiboub ni mchezaji huru. Mpaka sasa pia Shaiboub ana ofa mbalimbali mezani anazohitajika kama anahitaji huduma zake. Shaiboub ataangalia ofa ambayo yeye atapendeza ama itampendeza. Shaiboub yupo tayari kuendelea kubaki Simba endapo tu ataridhishwa na maslahi na kuhakikishiwa pia nafasi ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ndio moja ya taarifa ambazo kwa kiasi kikubwa zimeendelea kuchukua nafasi, lakini taarifa kubwa pia ni kuhusiana na ile tamko la Mohamed Dewji kuhusiana na kuongeza mkataba kwa wachezaji ama pia kuweza kusajili wachezaji wengine, ambako kama wewe pia ni shabiki wa klabu ya Simba na ulitegemea kuona nyota mbalimbali wanaendelea kusajiliwa wengine kwa wingi kikosini hapo hivi sasa, kipindi hichi dirisha la usajili likiwa limefunguliwa, basi jambo unalopaswa kulisahau Kwa sasa ni kwamba hakuna wingi wa wachezaji watakao kuwepo. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi na uwekezaji pale Simba, Mohamed Dewji, amesema ana imani na wachezaji waliopo na hana mpango wa kusajili wachezaji wengine wengi. Hii si mara ya kwanza kwa Mohamed Dewji kutoa kauli hiyo, kwani kuna kipindi alisema hatamtoa mchezaji yeyote ndani ya Simba baada ya msimu huu wa ligi kumalizika. Lakini leo pia Agosti 4 kupitia mtandao wa Twitter, Dewji aliandika, timu nzuri hazihitaji kusajili sana. Klabu ya Simba mpaka sasa imemsajili mchezaji mmoja ambaye ni striker Charles Ilanfya ambaye aliyekuwa anakipiga KMC. Baadhi ya mashabiki wa Simba huko Twitter pia wameonekana kutokukubaliana na kauli ya mwekezaji huyo, wakisema eneo la ulinzi la Simba si mara hasa kwenye mechi za kimataifa. Wengi wamesema endapo Simba itatolewa mapema basi isitafutwe mchawi. Je, tutegemee kuona Simba wanasajili mchezaji mwingine zaidi ama kauli ya Mohamed Dewji inaashiria watasajili wachezaji wachache zaidi kulingana na wapinzani? Young Africans waliosajili mpaka sasa wachezaji wanne, Azam na wenyewe wachezaji wanne pia. Kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaongeza nguvu kwa kiasi kikubwa huko tuendako, kadiri ambavyo mambo nadhani yataendelea kuchukua nafasi. Hii ni moja kati ya vitu vya kutazamwa zaidi kutokana na hichi ambacho kinazungumzwa kwa kiasi kikubwa, na moja ya vitu ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi kwa mustakabali mwingine mkubwa ambao unaendelea kujadiliwa na kutazamwa kwa jicho la pekee pia. Na inadaiwa kwamba yuko striker mpya ambaye Simba wanaweza kumsajili kwa kiasi kikubwa. Ni kwamba wanatazama kuweza kupata wachezaji wasiopungua wanne ama wasiozidi wanne ili kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kwenda katika msimu ujao wa 2021, lakini pia katika michuano ya kimataifa wakiwa wako imara, lakini pia kuendelea kukiimarisha kikosi chao, sio kubomoa kikosi chao kama ambavyo wengine nadhani wanaendelea kufanya kadiri ya siku zinavyokwenda. Kijue Nongo endelea kutazama pia na kujua nini ambacho kinaendelea kuwa sehemu ya mustakabali wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao, hasa tukitazama kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo wanatakiwa kuendelea kufanya marekebisho kwa siku za usoni, na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kuendelea kuwa na mustakabali mkubwa juu ya wachezaji ambao wanatajwa, lakini pia wale ambao wanatajwa kuweza kuondoka. Kuhusiana na Sudan, hatimaye kura hazijatosha kumbakisha ndugu mgombea rasmi, anarejeshwa kwa Sudan kuganga yajayo. Naambiwa tayari vichwa kadhaa vimeshaliwa huko wajumbe, na unaambiwa kwa baadhi ya wachezaji pia ikiwemo Tairo Santos pamoja na Haruna Shamte huenda tusiwashuhudie tena katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao wa 2021, ambako mambo mbalimbali pia yanaelezwa. Na kuhusiana pia na bodi ya ligi ya Tanzania imetangaza rasmi msimu mpya wa ligi kuu utaanza Septemba 6 mwaka 2020 na kumalizika Mei 16 mwaka 2021 kama Mwenyezi Mungu atatujalia. Inadaiwa kwamba bodi ya ligi tayari imetangaza kwamba msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara utaanza mwezi wa 9 tarehe 6 2020 na kumalizika mwezi wa 5 tarehe 16 2021. Msimu wa 2021 tayari umekwisha kuwekwa bayana na unatakiwa kuweza kulifahamu hilo popote pale ulipo. Mimi naitwa Kevin Novat, nimekufahamisha walau kwa uchache kuhusiana na yale yanayoendelea kuhusiana na usajili, lakini pia kwa wekundu wa Msimbazi Simba walionekana kuwa kimya kwa muda mrefu na hakuna aliyetangazwa mpaka hivi sasa kwamba anasajiliwa ama amesajiliwa na wekundu hao wa Msimbazi Simba, na hivyo nadhani ni moja ya vitu ambavyo natakiwa kuvifahamu kwamba wekundu hao wa Msimbazi Simba wako vitani kuweza kupata wachezaji wasiopungua wanne. Kwa mujibu wa taarifa ya Mohamed Dewji ni kwamba timu nzuri haiwezi kusajili sana, na hivyo nadhani kitakachofanyika hapa ni kusajili wachache na hawatosajili wachezaji wengi wa kuja kujazana hapo, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vitaongeza moja kati ya vitu vitakavyokuwa na mustakabali mzuri zaidi kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia tutaendelea kukujuza wale wachezaji ambao watakuwa katika mazungumzo ya awali na klabu hizi tofauti tofauti. Kwa taarifa kuhusiana na Farid Musa ambaye alikuwa anakipiga katika klabu pia ya Azam. Baada ya hapo pia aliondoka na kwenda nje ya nchi kwenda kujipiga. Baada ya hapo inadaiwa kwamba Young Africans wanataka kuweza kukamilisha usajili wake. Hii ni moja ya vitu ambavyo nafikiri pia ni vya kusubiri na kuweza kujua kipi kitakachochukua kana mustakabali, lakini pia picha tofauti na haya ambayo tunayasikia moja kwa moja. Karibu tena wakati mwingine kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati kwa ushirikiano mkubwa wa maandalizi ya taarifa hizi.
Naendelea kuzipata kila kona ya Tanzania. Endelea kuwa nasi, utaendelea kuzipata moja kwa moja popote pale ulipo, na hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini una nafasi kubwa ya kuweza kutufollow katika page yetu ya Dream Online TV pale Instagram. Baada ya hapo utapokea taarifa zote zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Natamani kuweza kuyapitia maoni ya baadhi ya wadau wachache kwa haraka, muda na wenyewe unakuwa sio rafiki. Anaitwa Filmon Samuel anasema Simba. Huyu anaitwa Ivo Malenge anasema usafiri ufanyike, usajili ufanyike lakini uwe wa kuweza kuongeza nguvu kwa mchezaji wa kimataifa. Shaibu Hassan, yasiwe maneno tu, Mwamnyeto tumemkosa jamani. Savachinga Big Boss miongoni mwa watu walioacha maoni yao. Salim Hadiko anasema tunaomba bosi Mo yale maboresho ambayo kocha kayataka yatekelezwe. Ali Kiwembe anasema tuko pamoja. Salim Hadiko, asante kwa mara nyingine tena. Lucky Nashi miongoni mwa wadau walioacha maoni yao pia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ni kutambua uwepo pia wa baadhi ya wadau wengine akiwemo Michael Kaunda ambaye pia ameacha maoni yao, Shaibu Hassan, lakini pia Salim, naendelea kutambua uwepo wako mara nyingine tena, Emmanuel Juma, lakini pia Northern TV, Nelly Kumbemba, Nyange Ricardo Momo miongoni mwa wadau walioacha maoni yao pia Agnes Joseph, Said Boy ama Side Boy Ndende, Hussein Abdallah. Nimalizie na hao wachache. Tukutane wakati mwingine tena katika taarifa zingine. Endelea kuacha maoni yao katika taarifa hii.